Watu wangu. Sisemi na mtu ambaye amevurugana na Mungu kwa sababu ametenda dhambi. Nasema na mtu aliyevurugana na Mungu kwa sababu hakupata sawasawa na alichotaka kutoka kwa Mungu na kimemvuruga. Nataka uchukue dakika chache na sekunde chache ufanye tathmini ndani ya maisha yako. Uhusiano wako na Mungu ukoje kati ya miaka 5 iliyopita na sasa? Je, uko vile vile? Umeongezeka? Umepungua? Au umetoweka? Je, bado una kiu ile ile ya kuomba? Bado una hamu ile ile ya kuja Jumapili kanisani? Bado una nguvu ile ile ya kusukuma sadaka kwa Bwana? Bado huko sawa sawa? Au pamepungua? Au pameongezeka? Au pametoweka? Ungeniona usingejua. Kwa nini usingejua? Kwa sababu ni kitu kinachokula ndani. Na Mungu akiangalia anaona huyu sio Ana ninayemjua. Maumivu yangu yanatokea. Haukukorofishana na Mungu kwa sababu umetenda dhambi. Umekorofishana naye kwa sababu hajakupa haja ya moyo wako. Kinauma sana. Ni bora ukorofishe kwa sababu umeasi. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Mniruhusu niende polepole kwa dakika chache. Nina maswali mawili. Ni lini uhusiano wako na Mungu umerudi nyuma? Ni lini? Ili swali linatafuta muda. Muda. Lini? Lini? Cheki vizuri. Cheki vizuri. Cheki vizuri. Ndio maana kuna mtu alikuwa na bahasha 2024,